E bana, vipi mambo yako yanaendaje? Hope uko poa nami niko good. Shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutusapoti ama kutufuatilia, lakini zaidi ni ukaribishe kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena na wakati mwingine tena kwenye YouTube channel yetu, ikiwa lengo ni moja tu, ni kuhakikisha unapata zile habari kadha wa kadha ambazo zinakuwa zimetrendi ama kuzungumziwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Sasa mambo ni mengi sana ambayo huwa yanatokea na vitu vingi sana huwa vinazungumzwa kwa namna moja ama nyingine, na kama kawaida ukinisikia sauti yangu ama ukisikia nimesogea mahali hapa, basi jua kabisa kwamba kuna kitu ambacho nimekuandalia kwa ajili ya kukushirikisha ama kushirikishana nawe pia uweze kunipa mawazo yako kwamba unaonaje hiki kitu kilivyo kimekaa poa, lakini vile vile unaweza kuongeza au kupunguza. Anyway, habari ni nyingi, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Hope unaelewa zaidi zaidi zaidi, natumaini kabisa unaelewa zaidi kuliko ninavyoelewa mimi. Pale ambapo unaposikia jina la Tanasha Donna Oketch na unaposikia jina la Diamond Platnumz, lakini vile vile na unaposikia jina la mtoto wao Nasib Abdul. Unajua Nasib bana amezua balaa zito tangu alipozaliwa huyu mtoto. Watu walikuwa wanasema hana mfanano ule wa Diamond, yani hafanani na baba yake Diamond wala hafanani na Tanasha. Sasa kadri siku zilivyozidi kwenda na yeye mtoto alipokuwa anazidi kukua, watu wakawa wanaifananisha ile sura yake na Mwijaku. Unajua Mwijaku ni jamaa fulani hivi anajiita yeye ni msemaji wa Instagram. Of course sura zao kidogo kama zinaendana. Sasa watu ikapelekea kuongea sana kwamba kwa staili fulani hivi kwamba kumbe Tanasha inaelekea huyo mtoto sio wa Diamond Platnumz. Inabidi Diamond akacheki DNA, mbona hajafanana na Diamond kama watoto wake wengine? Maana watoto wake wengine wanapozaliwa tu unaanza kuangalia baadhi ya vitu ambavyo unaona kabisa kwamba hivi ni kweli kabisa vina mfanano kidogo na Diamond, kama sio Diamond basi mama mzazi wa mtoto. Lakini kwa huyu Nasib imekuwa ni tofauti kidogo. Unakumbuka kipindi kile mtoto wa Zari alipozaliwa yule Nilan, watu wakasema sana, wakasema huyu mtoto mbona hajafanana na Diamond wala Zari, na kama amefanana na Zari basi hajafanana na baba yake Diamond, amefanana na marehemu na yule ambaye alikuwa mume wake na Zari, yule marehemu Ivan the Don. Ndo watu walikuwa wanasema sana sana huyu Nilan amefanana naye, mpaka ikafikia kipindi kukawa na utofauti fulani hivi kati ya Zari na Monde, na mpaka watu kipindi kile yani kukawa yani hakuna maelewano mazuri, watu ikafikia stage wakasema kwamba unaona kabisa yani hawapendani kisa mtoto na vitu vingine kama hivyo, kwamba hata Diamond watu walikuwa wanamshutumu kwa kumuona kwamba yani hampendi Nilan kama anavyompenda Tiffah na vitu vingine kama hivyo, kutokana kwamba ilikuwa inasemekana hivi. Sasa imekuja tena hii kudhihirika kwa huyu mtoto Nasib kwamba yani hana ufanano ule wa Diamond, yani hana ufanano na wazazi wake, ila sura yake imekuja kuhamia kwa watu wengine. Jamani, kuna kipindi nilisema, unajua watoto mpaka kufikia hatua hivi au stage ya kuwa na muonekano mmoja tu ambao ni sahihi, kwamba unaweza kumfananisha huyu kweli kabisa sura yake inafanana huyu, yani ni muda mrefu sana unaweza ukapita mpaka mtoto kutulia kabisa sura yake na kuweza kwa identify kwamba huyu amefanana baba au na mama au na shangazi au na mjomba. Lakini akiwa mdogo hivi sura yake inakuwa inabadilika inabadilika badilika, yani haiwi na ile sura moja, na ndio maana hapa watu wanapata kuchanganyikiwa, yani kwamba kwa sababu kila siku kila kukicha sura ya mtoto inakuwa inabadilika. Lakini kitu ambacho kinaleta wasiwasi sawa, kuna vingine vinabadilika badilika, lakini huyu mtoto mbona kadri anavyozidi kukua sura inafanana na Mwijaku. Sasa kabla nilia tofauti na Mwijaku, watu wanasema kwamba mtoto huyu anafanana tena na Pierre yule Liquid eti jamani. Wengine wanasema amefanana na Uncle Shamte ambaye ni mume wa Diamond ni mume wa mama yake na Diamond Platnumz. Hebu jamani, unaona vitu jinsi ambavyo vinakuwa. Anyway, hii ni baada ya Tanasha Donna kuposti picha ya mtoto wake siku za hivi karibuni, I mean ilivyokuwa ile siku ya Mother's Day. Unakumbuka Tanasha ni mtu ambaye huwa ni mgumu sana kuweka sura ya mtoto wake wazi. Mara nyingi sana alipokuwa akiposti picha alikuwa anamficha sura ya mtoto, lakini baada ya hili sasa kuonekana kwamba ameposti ile sura ya mtoto imeonekana kabisa, watu ndo hapo wakaanza kufunguka na kusema jamani, mbona huyu mtoto hajafanana na Dai? Au ndo kitu ambacho kilichosababisha Tanasha afukuzwe pale mjengoni, aende akaanze maisha yake upya na mtoto wake. Mbona unajua vitu vingi sana yani ni kwamba vimezungumzwa na mbona mbona nyingi, na mpaka sasa hivi watu wanajiuliza baada ya kumuona huyu mtoto kwamba mbona hana muonekano ule ule wa Diamond Platnumz kama tunavyoona kwa watoto wengine. Unajua kabisa watoto wengine yani ukimwangalia tu mdomo au macho au the way alivyo tu unajua kabisa bana, hii ni product kweli ya Diamond. Anazungumzia watoto wa Diamond, lakini kwa huyu Nasib kidogo imekuwa ni tofauti. Sasa kuna mwingine anasema mbona huyu mtoto hajafanana na Diamond, wengine anasema mbona kafanana na mume wa mama yake Mondi ambaye ni babu yake wa kambo, yani hapa anamzungumzia nani? Uncle Shamte. Kwa baada ya Mwijaku jambo limekuja kurudi tena kwa namna moja ama nyingine kwamba anafanana na babu yake wa kambo ambaye ni Uncle Shamte, lakini kwa upande mwingine wengine wanasema amefanana na Pierre Liquid. Jamani, jamani, hebu tumwache Tanasha, maana kila siku Tanasha Tanasha, hebu tumwache dada yetu apumue jamani. Subiri siku aje kuwajibu na mtakuja kusikia kile ambacho na sasa hivi alivyokuwa ni mtu ambaye yani hatulii, ni mtu ambaye anapenda sana kuwajibu watu. Ni tofauti na kipindi kile alikuwa sio mtu wa mitandaoni, alikuwa anatulia mpaka watu wengi wakasema jamani, Tanasha ni mpole, sio kama watu wengine. Lakini sasa hivi ule upole haupo. Tanasha ni mtu wa mitandao, hivi akija tu kulisikia hili jambo au akisikia tu vitu vingi vinampanda kichwani, basi atakuja huko kuwajibu na kichambo chake kitakatifu cha mafumbo mafumbo. Mimi sielewi ni kwa nini inakuwa hivi, ila wewe mwenyewe kwa jinsi ambavyo umemsoma huyo mtoto na kumzoom in na out, umepata kujua kwamba amefanana na nani. Je, kweli kabisa hiyo product ni ya Diamond Platnumz ama ni vipi? Unajua kabisa huyo mtoto bado hajatimiza hata mwaka mmoja, amezaliwa Oktoba 2 mwaka jana. Kwa hiyo tunatarajia mpaka Oktoba 2 mwaka huu afikishe mwaka mmoja, lakini tunaona anakuwa kwa kasi ya ajabu, lakini bado sura yake imebaki pale pale kwa Mwijaku. Wengine wanakuja wanamfananisha na Pierre, wengine wanakuja wanamfananisha na Uncle Shamte. Je, wewe kwa jinsi unavyomuona huyo mtoto amefanana na nani? Unajua kati ya watoto wote ambaye hauwezi hata ukikutana naye, hata kama umjui kama huyu ni mtoto wa Diamond, unaweza kusema da, hii product hii ni ya Diamond, ni Tiffah, labda uje kwa nani. Hata ukija kwa huyu mtoto wa Diamond aliyezaa na Tanasha, huyu Dylan ama Abduli, yeye yani yeye ni mdomo tu labda ndio unaweza kusema amefanana na Diamond, lakini sura sijui nini ameenda sijui kwa mama yake yule, sijui kwa bibi yake, lakini ni mdomo tu. Naye watu wengi sielewi ni kwa nini watu hawamkompei huyu na watu wengine kwamba kwa nini hajafanana na Diamond, kwa sababu naona mtoto wa Hamisa, I mean Hamisa Mobetto, tunaona kabisa kwamba yani muonekano wake ni wa tofauti kidogo na hata na Mondi au familia ya Diamond, lakini watu hawajawahi kumzungumzia, ila wanamdisi sana huyu mtoto wa Tanasha. Mimi sielewi ni kwa sababu gani, au kwa vile Tanasha sasa hivi sio family na hii na Diamond family ama ni vipi, na ndio maana kila kukicha yeye anapewa maneno, kila kukicha jipya linazuka kuhusiana na yeye, kila kitu kinaongelewa kuhusiana na yeye. Sielewi inakuwa vipi haya mambo, na je, yana ukweli wowote ama ni vipi? Uta drop comment yako, mtazamo wako kuhusiana na hii issue, kwa vile ambavyo unamuona huyu mtoto huyu amefanana na nani kati ya hawa watatu ambao watu wanawahisi sana kwamba kuna Pierre Liquid, kuna Mwijaku kama unafahamu vizuri, lakini kuna Uncle Shamte ambaye ni mume wa mama yake na Diamond Platnumz, ambaye sasa huyu Nasib mama mtoto wao atakuwa kama ni babu yake ama babu yake wa kambo. Uta drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kulike, ku share vile vile na kusubscribe. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.